Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taarifa nimezipata leo asubuhi ambapo nimeamka alfajiri, simu yangu inapigwa sana na waandishi na watu mbalimbali wa media. Fans bana, vipi, tumeona kama account yako ya YouTube imekuwa blocked. So mimi nilivyoingia nikacheki nikaona kweli, lakini nikampigia meneja wangu ambaye yuko kikazi South Africa. Na wakati nampigia akaniambia niko kwenye kikao, nimeshaambiwa pia, lakini I'm working on it. Lakini nahisi kama huyu mtu ni mtu ambaye tunamfahamu. Ni mchezo tu ambao unaendelea, ambao wasanii wanafanyiana. Nakumbuka hata Alikiba alifanyiwa hivyo, na ilichukua muda kidogo kama wiki hivi kujaribu kuirudisha, if not mistaken. Kwa hiyo kuna mtu tu labda ana hofu au labda nilimtaja nikamzungumzia kwenye interview kwa pale ambapo tulikuwa tuna tofauti, akaamua kukaa chini na jopo la watu na kujaribu kufanya kitu kama hiki, lakini kazi ya shetani sio ya muda mrefu, ni muda mchache tu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba management yangu nalifanyia kazi, lakini pia mimi I'm working with some IT people, so tunajaribu kujua ni kitu gani kinaendelea.
Unahisi labda ni nani amefanya kitu
Dunia pana sana. Kuna director mmoja leo amesikika akizungumza kwenye kipindi kwamba kama hiyo video ya Q Chief itafikisha viewers 100,000 basi mimi nitamnunulia gari. Kwa hiyo hii kauli inanijenga kuamini ama kutokuamini kwamba ana maana gani, ananilenga katika engo gani, kwa sababu sikufanya naye kazi, kwa sababu tulimpa kazi akataja ofa yake, akaongeza, akaongeza na akaongeza na akakubaliwa. Na alivyoletwa kwenye location kuambiwa kwamba twende location utashoot hapa, hatutaki wewe uandike script, tutafanya sisi. Sisi tunachotaka wewe uje na idea kama unahisi hii ngoma inafaa. Kwa hiyo alivyokuja na idea zake, akaja na idea za pictures WhatsApp kwamba kipande cha Alikiba, kipande cha Diamond, kipande cha Wizkid, kipande cha nane. Tukamwambia this is copy and paste. Mtu anaenda kuangalia hii video anaona hizi location, anajua kabisa hapa kachukua sehemu fulani, alafu anaweka. Kwa hiyo hatumrudishi Q Chief, hatumjengi. Unaenda tena kumwekea maswali mengi na kujibu vitu vingi ambavyo havihusiani na. Kwa hiyo naona hakupendezewa na ile idea ya sisi kumjibu. Tulivyohamisha sasa concept kumpeleka director mwingine, akasema kwamba tumechukua content yake, lakini yeye hakuhusika kwenye uandishi, kwa sababu mimi huwa napenda twende nusu kwa nusu, kwa sababu video nyingi zinafanana. Directors wana shoot location zile zile, huyu atashoot hapa, kesho huyu mwingine anamleta naye kaiona anashoot. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanye tu kitu unique na sikutaka complications kubwa sana. Kwa hiyo ni yeye tu mwenyewe amejichanganya, ametoka nje ya misingi. Hakuchangia chochote, kwa hiyo hakutakiwa kuwa na mkataba. Mkataba ambao ulitakiwa kuwepo ni yeye kuchukua pesa ya kufanyia kazi ambayo hakulipwa advance, alilipwa hela yote, ambayo watu hawafanyagi hivyo. Ni artist wachache wanatoa hela yote. Sisi tulitoa yote, akaongeza akaongeza, na bado hatuku mind. Umeona eh? That's the good thing with working with diplomat people ambao wanajitambua kwamba hela kitu gani. Kwa hiyo nyimbo ilikuwa sio hii ambayo ilikuwa inashutiwa, ni nyimbo nyingine kwa touch. Kwa hiyo sisi tulibaki tu na content yetu basi. Yeah. Haya sasa ni mambo ya kazi, kwa sababu kila director ana ile secret code yake ya biashara. Kwa hiyo mimi nimejaribu tu kumprotect, lakini alilipwa vizuri tu, ambao rate analipa hawa vijana na sisi tukaongeza tu kidogo tu ili tupate kazi. Kabla tujafika huko tayari alikuwa amesha mess up, kwa hiyo tulikuwa tumeshaachana naye, kwa sababu watu tunafanya nao kazi wanapenda kwenda kwa hiyo lawyer, maandishi na hivyo na hivyo. Na alikuwa anakupa kwepa tu, anakuwa busy busy, lakini working with Warren nadhani unamfahamu, ni mtu ambaye anataka vitu vyake vinyooke.
Kwa hiyo hakukuwa na mkataba wowote wa maandishi.
Hapakuwa tunakupaje mkataba, bado hatujakubaliana. Tumekuja
Lakini hela mlimpaje? Mlimpa bila.
hela ilikuwa imewekwa tu kwenye kampuni nyingine kwamba yeye anatakiwa apite akaseme saa ngapi video, muda gani tunafanya, ili sisi tuanze kufanya kazi. Achukue hela yake tumsainishe. Kweli leo ni makosa, sijapeleka kazi, na kwa sababu kulikuwa kuna changamoto nyingi na exclusives nyingi, kila media ilikuwa inataka exclusive, Lakini pia tulikuwa tunapanga strategic ya wapi tutaanza, wapi tutaingia. Kwa hiyo katika kibinadamu kufadhaika, unajua kuelewa situation, tukajikuta tayari tumeshaanza kuintroduce kwenye 360. Umeona? Kwa hiyo haya ni makosa na niombe radhi BASATA, kwa sababu mimi natoka kwenye situations ambazo kibinadamu naweza nikafadhaika. Ilikuwa ni swala la kuni alert tu kwamba mdogo wetu, tunaheshimu mchango wako, uwepo wako, lakini taratibu zimebadilika. Unajua unatakiwa uulize. Unajua, kwa hiyo mimi si walaumu kama ni wao wamechukua action, wala si wa crush, ila wanatakiwa tu kujua kwamba brother anatoka kwenye mazingira gani na anajaribu kufanya nini. Unajua, simple. Tunakosea watu wengi sana. Endapo nitaitwa nitakwenda, lakini kama hawataniita then naamini kwamba watatafuta njia ama management yangu itatafuta njia mbadala ya kuweza kuwafikia na tukakaa mezani tuka negotiate. Nothing is impossible. Hamna mtu ambaye amekaa uchi. Ni neno tu chuma kisamvu ambayo content yake unaweza ukaitetea tu kama kisamvu, kama na kipromote kisamvu cha Tanzania kwamba ni mboga za majani ambazo zina rutuba na zikae kwenye world map, kama vile fufu ya Nigeria, kama vile bamia, lakini nimelirate katika upande mwingine, ingawa kisanii tuna tafsida, ndio maana tunaweka tafsida, maana yake kama kuna neno mbadala ina maana una interact wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi huwa napenda kuandika vitu ambavyo mtoto wangu anasikiliza, mtu mzima anasikiliza, pengine ni nyimbo ya kwanza watu kujichanganya kwamba huyu ana maana gani, lakini najaribu kuuliza what's the difference pale ambapo mimi naandika ngoma ambayo ina maadili mazuri na video ina maadili mazuri, alafu haipewi airtime na kupigwa au hairotate vile vile kwa makosa yangu, labda si kwenye uongozi mzuri, ama watu hawaioni kazi, ama sina watu wa kunifanyia fitna, alafu kuna mtu mwingine anatoa mpaka pictures, post, mpaka nyimbo ina hit, mpaka anamaliza show, mpaka inachuja, ndio nyimbo inafungiwa. What's the reason ya kunifungia mimi nyimbo ina siku ya tatu? Kwa hiyo ni lazima wao wenyewe BASATA tuangaliane mapungufu ya kila upande, kwa sababu naamini serikali haina dhumuni baya na BASATA. Pengine ni utendaji tu ndio unamkomeshaga Mheshimiwa Rais na serikali kila siku, lakini wao wana nafasi, wana nguvu, lakini BASATA inajengwa na artist na management na committee ambayo inakaa kwenye kuamua kitu. Sio umeamka na kisirani chako tu au ifungia, hiyo inakuwa sio sawa.